Hujambo mwanafunzi, karibu sana kwenye somo letu la leo. Jina langu ni Mwalimu Nyawira. Leo tunaenda kuangalia hali ya mazoea. Hali ya mazoea in English, Swahili habitual tense. The habitual tense mentions or describes an action that a person does repeatedly or over and over. The habitual tense mentions or describes an action that a person does repeatedly or over and over. Hali ya mazoea au wakati wa mazoea huashiria jambo ambalo mja au mtu hutenda mara kwa mara au kila siku. Aghalabu tunaweza kusema ni tabia au desturi ya mtu aliyozoea kutenda kila wakati. Hali ya mazoea au wakati wa mazoea huashiria jambo ambalo mja au mtu hutenda mara kwa mara au kila siku. Aghalabu tunaweza kusema ni tabia au desturi ya mtu aliyozoea kutenda kila wakati. The Swahili habitual tense marker is hu. The Swahili habitual tense marker is hu. Hali ya mazoea huashiriwa kwa kiambishi hu. Hali ya mazoea huashiriwa kwa kiambishi hu kama ifuatavyo kwenye mifano ifuatayo. The following are examples of statements in the habitual tense. Number 1, she goes to school every day. She goes to school every day. Yeye huenda shuleni kila siku. Yeye huenda shuleni kila siku. Number 2, Tom always brushes his teeth before breakfast. Tom always brushes his teeth before breakfast. Tom daima hupiga mswaki kabla ya kiamsha kinywa. Tom daima hupiga mswaki kabla ya kiamsha kinywa. Number 3, children watch cartoons all the time. Children watch cartoons all the time. Watoto hutazama katuni kila wakati. Watoto hutazama katuni kila wakati. Number 4, my mother bakes cakes every Saturday. My mother bakes cakes every Saturday. Nina yangu huoka keki kila Jumamosi. Nina yangu huoka keki kila Jumamosi. Number 5, our teacher punishes those who break school rules. Our teacher punishes those who break school rules. Mwalimu wetu huwaadhibu wanaovunja sheria za shule. Mwalimu wetu huwaadhibu wanaovunja sheria za shule. Number 6, her grandfather works in Turkey. Her grandfather works in Turkey. Babu yake hufanya kazi Uturuki. Babu yake hufanya kazi Uturuki. Number 7, they always eat their food late. They always eat their food late. Wao hula chakula chao kuchelewa. Wao hula chakula chao kuchelewa. Number 8, the doctor treats the patients all the time. The doctor treats the patients all the time. Daktari huwatibu wagonjwa kila wakati. Daktari huwatibu wagonjwa kila wakati. Number 9, Joyce plays football with her friends every Friday. Joyce plays football with her friends every Friday. Joyce hucheza soka na marafiki zake kila Ijumaa. Joyce hucheza soka na marafiki zake kila Ijumaa. Number 10, they always fight. They always fight. Daima wao hupigana. Daima wao hupigana. Number 11, she takes the bus to office every morning. She takes the bus to office every morning. Yeye hupanda basi kwenda ofisini kila asubuhi. Yeye hupanda basi kwenda ofisini kila asubuhi. Number 12, my brother rides the horse once every week. My brother rides the horse once every week. Ndugu yangu hupanda farasi mara moja kila wiki. Ndugu yangu hupanda farasi mara moja kila wiki. Number 13, I go for a run every day. I go for a run every day. Mimi hukimbia kila siku. Mimi hukimbia kila siku. Number 14, they visit us during the holidays. They visit us during the holidays. Wao hututembelea wakati wa likizo. Wao hututembelea wakati wa likizo. Number 15, Travis smokes. Travis smokes.
Travis huvuta sigara. Travis huvuta sigara. Number 16, he sells newspapers every Monday. He sells newspapers every Monday. Yeye huuza gazeti kila Jumatatu. Yeye huuza gazeti kila Jumatatu. Number 17, Tina reads books. Tina reads books. Tina husoma vitabu. Tina husoma vitabu. Number 18, she rides the bicycle very well. She rides the bicycle very well. Yeye huendesha baiskeli vizuri sana. Yeye huendesha baiskeli vizuri sana. Number 19, he wakes up at 4 a.m. to pray. He wakes up at 4 a.m. to pray. Yeye huamka saa 10 asubuhi kuomba. Yeye huamka saa 10 asubuhi kuomba. They sell very nice shoes. They sell very nice shoes. Wao huuza viatu vizuri sana. Wao huuza viatu vizuri sana. Thank you so much for learning with us during this lesson. Please look back into the previous video on past tense, present tense, and future tense. Until next time, bye bye.